Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Si mnapenda neno eh? Leo tukule leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tufungue Luka.
Luke.
Luka 18.
Luka 14.
18.
Luka 18.
Luka 18 mstari wa kwanza, anzia hapo hapo.
Tunasoma katika kitabu cha Luka 18 mstari wake wa kwanza. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Luke 18:1. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Kama jinsi maandiko yanavyotoka kusema, inatupaswa kumuomba Mungu kila wakati.
It is written here, We have to pray the Lord every time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Biblia tena inasema kwamba ombeni bila kukoma.
The Bible said pray without ceasing.
Natumaini kwamba sote ni waombaji.
I know that we are all prayerful warriors.
Na hakuna Mkristo ambaye anaweza kujiita Mkristo bila kuomba.
No one can call himself a Christian without praying.
Kwa sababu yote tunayoyafanya tunafuatisha kwa Kristo ambaye ni Mwokozi wetu.
Everything that we do, we copy Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye aliyekuwa muombaji wa kwanza.
Amen, amen. Christ was a prayerful man.
Mungu alitufundisha namna gani ya kuomba vile vile.
God only teaches how we should pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Lakini katika kuomba hivyo hivyo,
In a praying,
ametufundisha namna ya kuomba.
He also teaches how to pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Unaweza kuendelea mtumishi.
Luke 18:2. Akasema palikuwa na hakimu katika mji fulani amchi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyo ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kama mstari wa kwanza unavyosema kwamba inatupaswa kuomba,
The first verse said we should pray all the time.
tusikate tamaa.
Don't be disappointed. Don't lose hope.
Tuna habari ya ndugu huyu ambaye alikuwa amjui Mungu.
This is a man who didn't know God.
Pia kuna mama mjane ambaye alikuwa hana chochote.
And there's also a widow who didn't have nothing.
Kutokuwa kwake na kitu chochote,
For this widow not having anything,
ilibidi aende kwa wale watu ambao wana kitu cha kuweza kumpatia.
she had to go to those people who have something.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu alikuwa na njaa na kile kitu hawezi kukipata,
Because he was hungry and he wanted to get something.
na ndio maana aling'ang'ania kwenda mara kwa mara mahali pale.
This is why he went over and over.
Na ndio maana huyu ndugu ambaye alikuwa hamjui Kristo
This guy who didn't know Christ,
akawa ameongea ndani ya nafsi yake,
and he was talking to himself,
ijapokuwa mimi si Mkristo, ijapokuwa sina, hii sio hali yangu ya kupana, au ni Wakristo ndo wanafanya mambo kama haya,
even though I'm not a Christian, this is not my way of giving people. This only Christian does.
lakini nitampa mtu huyu
But I will give this person
ili asinisumbue tena.
so that he won't bother me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Imekuja kwetu sasa.
It's now for us.
Biblia inatuambia inatupasa kuomba Kila wakati,
The Bible is urging us to pray all the time.
na tusikate tamaa katika kuomba kwetu.
Don't lose hope.
Mama huyu mjane hakuweza kukata tamaa
This widow didn't lose any hope
kwa sababu alijua kwamba ana kiu na njaa,
because he knew that he was thirsty and hungry.
na kiu yake ambayo alikuwa nayo
This thirsty that he had,
aliweka kwamba litabidi niombe ili nipewe hichi kitu.
he said, I have to pray.
Lakini sasa sisi ambao ni wacha Mungu
But we who are working for God,
tuko haraka sana kukata tamaa katika maombi yetu.
we are very quick in losing hope.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, son.
Mungu hawai wala achelewe.
God doesn't delay.
Ana wakati wake wa kumpa mwanadamu.
He has his own time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatupaswa tuombe.
We have to pray.
Inatupaswa tumtafute Mungu.
We have to seek him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mama huyu hakukata tamaa
This mother didn't lose any hope.
kama gisi maandiko yanavyosema.
Like the scripture said, this brother, this mom,
Na ndugu huyu ijapokuwa alikuwa si mcha Mungu,
this lawyer, even though he didn't have a fear of God,
akaona kwamba amesumbuliwa muda mrefu, ilibidi atoe.
because the lady bothered him so much, so the man has to give up.
Hata kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni hivyo hivyo.
Even for Jesus, it's like that.
Kama Mungu amekwambia ombeni bila kukoma,
If the Lord said pray without ceasing,
iweje wewe ukate tamaa katika maombi?
how comes you're going to lose hope in prayers?
Na kama Biblia inakwambia kwamba Mungu hawai wala hachelewi,
And if the Bible said the Lord doesn't delay, why do you want to lose hope?
kwa nini ukate tamaa katika maombi yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, son.
Imetupaswa kuomba wakati wote,
We need to pray all the time.
iwe katika shida, iwe katika raha.
In the problems, in
Wewe jaribu kumuita Mungu tu, yeye ndo anajua kushughulika na shida yako.
a happiness, just to call the Lord and He knows how to take care of you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kama mama huyu ambaye hakukata tamaa kwa ajili ya maombi yake.
We need to be like this mother who didn't lose hope.
Ninaamini kwamba ni mambo mengi ambayo tunayahitaji.
We need many, many stuff.
Tunaomba kwamba Mungu atupeleke mbinguni.
We were praying for the Lord to take us to heaven.
Tuna shida zetu mbalimbali kama za kibinadamu.
We have so many problems.
Lakini sasa kulingana na hayo yote hayo, tunakuwa wepesi sana kwa kukata tamaa.
Now, with this, we are very easy to lose hope.
Mtu ambaye ana imani,
Anyone who has a hope,
mtu ambaye anajua kwamba Bwana anaweza kumpa, hawezi kukata tamaa hivi hivi tu.
anyone who knows that the Lord knows how to give, he cannot lose hope.
Lazima ategemee kwamba kwenye maombi haya ninayoyaomba
The person need to hope that in these prayers,
au kwenye mahitaji haya ambayo niliyo nayo, ninaamini Mungu aliye mbinguni ataweza kunijibia.
this request, I believe God who is in heaven will answer me.
Ukiwa una imani tu.
If you have hope, if you believe.
Niwaambie mama hakukata tamaa, na alikuwa na imani atapewa.
This woman didn't lose any hope. And he knew that he was going to get.
Ndio maana aling'ang'ania.
And he only keep going, keep asking.
Ndivyo ilivyo hata kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
This is how it is even to Jesus Christ.
Akiona kwamba una haja kweli,
If Lord sees that you really need it,
maombi unayoyaomba yanatokana na moyo wako,
your prayer that comes from your heart,
Bwana Yesu asifiwe, atajua namna gani ya kukujibu.
God knows how to answer you.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Sita. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule hakimu dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mnasikia huyu ni Bwana sasa anaongea.
Yes.
Kama mjane huyu
If this widow,
amesumbuka
he was really bothered
kutaka kila ambacho alitaka kwa mtu yule, na ule ndugu naye akaona kwa usumbufu ule mama aliofanya,
to get what he was hoping, and the judge saw
akaweza kumsaidia kwa mahitaji ambayo alikuwa nayo.
the courage of woman. This is why he helped her.
Kama mtu yule aliweza kumsaidia ule mtu na si mcha Mungu,
If that wicked man could be able to save the widow,
hapa tunaulizwa sasa,
this is a question.
Mungu je?
What about you, God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yeye aliyekuumba,
The one who created you.
yeye anayejua shida zako, yeye ambaye alikuleta hapa kwenye ulimwengu.
The one who knows your problem. The one who brought you here.
Unajua mara nyingi sana kama Bwana atujibu,
If the Lord doesn't answer us most of the times, because we don't pray very good.
atuombe vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atuombi sawa, ndio maana Bwana anakawia kutujibu.
We don't pray very good.
Mungu hajawahi kutupa mja wake.
God doesn't reject his faithful ones.
Mungu haendi mbali na watu wake.
God is very close to his people.
Yuko karibu sana kujibu mahitaji yako endapo utamuomba sawa sawa.
He is ready to answer your need if you are going to ask.
Wanadamu tuna tabia ya kumkumbuka Mungu tukiwa kwenye shida.
We only remember God when we have a problem.
Ukishapata shida ndo unakumbuka sasa niende kwa maombi nimlilie Bwana.
When you have a problem, that's how you remember, okay, let me go to God now.
Ni mwenye rehema kweli.
God is a merciful God.
Anaweza akatenda.
He can do it.
Lakini usizoee kwamba nikipata shida ndo nimtafute Mungu.
But don't just wait until you get in trouble.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko hivyo sana wanadamu.
We are like that human beings.
Tunamjua Mungu au tunamkumbuka Mungu pale tunapopata shida.
We only remember God when we are in trouble.
Kumbuka Biblia inatuambia kwamba inatupaswa tumuombe Mungu kila wakati.
The Bible said we should pray to the Lord every time.
Iwe katika shida, iwe katika raha, hiyo ni jukumu lako kumuomba Mungu, maana ni yeye aliyesema ombeni bila kukoma.
In a problems, in a joy. He is the one who said pray all the time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Lakini tukishapata shida ndio maana tunaonaga wagonjwa, tunaonaga watu mbalimbali wanakuja kwa sababu wamegundua kwamba nina shida na hii shida yangu hii mpaka nimtafute Kristo Yesu.
If we have a problem, this is why we see sick people. We see people who are coming to be prayed because they know they have a problem, and the only way it's for me to look for Christ.
Sasa Bwana afanye hivyo.
God doesn't act that way.
Mungu aendi hivyo. Bwana aendi hivyo.
God doesn't work that way.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, son.
Tuombe Mungu wakati wa shida,
We need to pray the Lord in a trouble time.
tumuombe Mungu wakati wa raha vile vile.
Also in a trouble time and the bad times.
Pastor, rudia kusoma mstari wa 7.
Tunasoma mstari wa 7 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Kwao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmesikia maneno matakatifu yanavyosema? Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Bwana Yesu asifiwe.
What about God?
Hajasema wiki inayopita ile nyingine, au nisimame leo kesho tena nitaomba, au kesho kutwa, au wiki inayokuja. Mchana na usiku.
God will answer those who pray to him days and the night.
Inaashiria yani kila siku.
That means every single day.
Yaani unamlilia kwa yale mahitaji ulionayo.
You have to cry for your need.
Yaani maombi wewe ni kawaida kwako.
Prayer should be normal to you.
Una hakika Bwana hata kujibu?
Do you think the Lord won't answer you?
Usifikiri mpaka upate shida, hapana. Hajasema hivyo.
He didn't say to get problems, no.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haijasema kwamba ukishapata shida ndio umtafute Bwana.
He didn't say that when you're in trouble, then you can go look for him.
Tutarudia tena mstari wa 7 ili tuelewe. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule?
Let's go to 7.
Kwanza ni wateule.
Those are the elected ones.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wateule kwanza.
Amen, amen.
Sio kila mtu tu.
Amen, son. Not everyone. The elected ones.
Mteule.
Yes.
Ule ambaye anayemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
The one who accepts Christ as their Savior.
Alafu yeye anaishi ndani mwake.
And the Christ lives in them.
Anamuongoza sawa sawa.
The Christ leads them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wateule wake wanaomlilia mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, son.
Mchana na usiku.
Na usiku.
Sio leo unaomba
It's not like today
unasubiri tena siku ya posho ingine.
and you wait on Sunday.
Haijasema hivyo.
No.
Kuna watu wanaomba hivyo.
There are people who pray that way.
Wanasubiri mpaka siku ya kukutana kwenye maombi
They wait until the prayer day.
ndio siku yake ya kuomba sasa.
Those are their days to pray.
Lakini zingine siku za katikati yuko kwenye maisha yake tu.
But other days they are just on doing whatever they want.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio utakuta mtu analia sana.
Someone can be crying
Jua na vitu alivyovifanya yeye mwenyewe anajijua.
because there's a things that he did. He knows himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunajichafua sana.
We are really defiling ourselves.
Na ndio maana Bwana anakawia sana kujibu mahitaji yetu.
This is why the Lord is taking a long time.
Uwe muombaji mchana na usiku, saa zote, muda wote.
You need to be a prayerful man every day.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, son.
Tunaendelea hapa.
Let's keep going. Tunaendelea.
Naye ni mvumilivu kwa hao. Unasikia?
Amen.
Kwa wanani wanaoomba mchana na usiku. Bwana hawezi kukuacha.
God cannot leave you. No.
Anasema hawai wala achelewe.
He doesn't delay.
Lakini atachelewa endapo hauendi vizuri naye.
He will only delay if you don't go according to his word.
Atashindwa kufanya kwa sababu hakuamini.
He will not do it because he doesn't believe you.
Sasa kama uaminiki na Mungu je?
And if the Lord doesn't trust you,
Wewe unafikiri maisha yako yakoje? Si hapo hatarini.
what is your life is going to be?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, son.
Nafikiri mtu anayeomba kila wakati hajichafui na mambo yoyote yale.
Anyone who pray all the time doesn't defile all the time.
Hata majaribu yanapokuja anajua jinsi gani ya kudili nayo majaribu.
Even temptations, that person knows how to deal with the temptations.
Kwa sababu uko muombaji.
Because you are a prayer warrior.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, son.
Niwaambie kitu.
Let me tell you this.
Yesu alikuwa muombaji mkubwa sana.
Jesus was a very prayerful man.
Kila kitu alichokuwa anakifanya
Everything that he was doing,
lazima kwanza anguke kwenye magoti.
he will be praying on his knees.
Bwana Yesu asifiwe. Yote aliyoyafanya lazima kwanza aanzie kwenye magoti.
Everything that he did, he was praying.
Sasa kama Bwana alifanya hayo,
If Jesus was praying,
iweje wewe ukue boss yani?
why? What about you? You want to be a boss?
Ukiwa na mahitaji ndio utamuhitaji.
If you have a need, then you can go to him.
Tusiwe watu wa namna hiyo.
Don't be like that.
Tuwe waombaji.
We need to be prayerful people.
Endelea pastor.
Tunaosoma mstari wake wa 8. Nawaambia atawapatia haki upesi, lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen, amen.
Hata katika haya yote,
With all this
lakini imani,
faith,
Imani. Naamini kwamba tunamwamini Kristo
I believe we believe in Christ and we love him, our Lord Jesus Christ.
na tunampenda Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mmoja yuko hapa kwa sababu anahitaji, hata anapokuja sasa hivi
Everyone, when he comes here, he has a need.
hawezi kumlaki, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ndio lengo na shabaha tunakusanyika hapa kila wakati.
This is why we are here all the time.
Sasa neno linatuambia hivi,
The question is,
atakapokuja Bwana tuko tayari kuondoka naye?
when he comes, are we ready to go with him?
Imani yetu iko sawa? Tuko vizuri?
Is our faith good?
Tunajiandaa sawa sawa kwenda na Bwana?
Are we really ready?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tumejiandaa kwenda na Yesu?
Are we ready to go with him?
Hiyo ni swali ya kujiuliza kila wakati kulingana na maandiko.
That's a question.
Rudia kusoma hapo ndo.
Nawaambia atawapatia haki upesi, lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana.
Ni kweli tunaomba ili tupewe kwa mahitaji tulionayo.
Yes, we pray so we can have what we need.
Na tunamlilia Bwana kila wakati atupatie vile ambavyo tunavyovihitaji.
And we are crying to the Lord to give us what we need.
Lakini unapomuomba Mungu kwa ajili ya mahitaji yako, endelea kulinda imani yako.
But when you pray for your need, you need to guard your faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linda imani yako.
Guard your faith.
Kumbuka kwamba Mungu anaweza kuja wakati wote.
God can come at any time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, son.
Ndio tunayo mahitaji, ni kweli.
Yes, we have a need, yes.
Mahitaji tunayo kabisa kama vile wanadamu.
We have a need as human beings.
Lakini katika mahitaji yote tulionayo,
But with all those needs we have,
tuwe tunakumbuka kwamba Bwana alisema kwamba atakuja kama mwizi.
we need to remember that Jesus said he's going to come as a thief.
Usijichanganye kwa mahitaji ulionayo.
Don't be confused.
Usiweke mawazo yako kwenye mahitaji ulionayo.
Don't be confused. Don't put your thoughts.
Uwe wakati wote kwenye magoti au ukiwa sehemu fulani tu, ukiwa kazini, popote ulipo,
Be all the time. Be all the time, even at work, wherever you are.
unakumbuka kwamba Bwana alisema atakuja kama mwizi.
Because what the Lord said is going to come as a thief.
Sasa nimejiandaaje?
How are you preparing yourself?
Niko aje ili niweze kumlaki Bwana?
How am I preparing myself to go with the Lord?
Natumaini kwamba ukiwa muombaji
I hope if you are a prayerful warrior, you will be good with God.
utakuwa vizuri na Bwana. Hakuna mtu anayejichafua kama ni muombaji.
No one can defile themselves if they are prayerful people.
Ukiwa muombaji huwezi jichafua, kwa sababu unatambua kwamba hivi nimemkosea,
When you are prayerful man, you cannot defile. Because you know that I've done wrong.
nimeshamkosea Mungu sasa hivi.
I've done wrong to him now.
Baada ya kumkosea Mungu unaendaga wapi?
After that, what are you going to go? Prayer.
Sasa ndio maana unaambiwa uwe muombaji kila wakati.
This is why we are being told to be prayerful people.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Unapomkosea Mungu mara kwa mara, Unapomkosea Mungu mara kwa mara unakimbilia kwenda kwenye magoti,
Every time when you wrong the Lord, you go immediately to prayers
kwa sababu hutaki ujichafue,
because you don't want to defile yourself.
kwa sababu hutaki Bwana anapokuja kukuta umejichafua.
You don't want the Lord when he comes, he will see you defiling yourself.
Tusiwe Wakristo tukiwa hapa,
Don't be Christians only here at church, even at work,
hata huko tuendapo makazini, hata tuendapo masokoni, tukiwa nyumbani na watoto, yaani popote tuendapo tuwe Wakristo.
even if we go to market, even if we are home. Everywhere we go,
Kristo aonekane ndani mwetu.
we need to see that Christ is being seen in us.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ameuliza kwamba
Amen. This is why he asked,
akija atakuta tuna imani kweli.
if he comes, is he going to find faith?
Natumaini kwamba umeelewa.
I hope you understand.
Natumaini kwamba umesikia
I hope you heard something
kwamba utajiandaa wakati wote,
that you will get ready.
kwamba shida za ulizo nazo hazitakuchanganya, ili Bwana anapokuja akukute hujajiandaa.
The problems that you have won't bother you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakapokuja Kristo atakuta imani.
When he comes, is he going to find faith?
Atapokuja Yesu Kristo atakukuta umejiandaa.
When he comes, is he going to see you getting ready?
Hicho ni kitu ambacho utakiweka ndani ya nafsi yako, kujikumbusha mara kwa mara, mara kwa mara, hivi gisi ninavyoishi leo, ninaenda sawasawa na Bwana?
Now keep that in your mind. You're going to remind yourself all the time. The way I live today, am I going according to the will of God?
Na ndio maana Bwana ametupa Roho Mtakatifu wake.
This is why the Lord gave us the Holy Spirit.
Huyo ndiye anayetushtaki kila wakati.
That's the Holy Spirit accusing us all the time.
Kama hauna Roho Mtakatifu, sijui unaishi vipi.
If you don't have the Holy Spirit,
Sijui kabisa unaishi vipi.
I don't know what you're going to do.
Biblia inasema waongozwao na Roho wa Mungu ndio wana.
The Bible said that those who are led by the Holy Spirit are the children of God.
Kwa hiyo kama unakubali Roho akuongoze,
If you accept the Spirit to lead you, some people are just,
maana kuna watu wanapuuza, Anaweza kusikia msukumo wa kuomba,
they can hear the thirstiness or their heart can push them to pray
lakini kwa sababu ya mambo yake yeye mwenyewe binafsi
because of their own business.
anashindwa kutii ile sauti.
They cannot obey that voice that comes in them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hujui Bwana kwa nini alikusukuma uombe, lakini umepuuzia tu.
You don't know why the Lord has pushed you to pray, but you just neglect.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ajue kuna shida ambayo ilitaka itokee,
You don't know if there was going to be a problem that was going to come.
ndio maana Bwana amekuweka kwenye maombi, lakini unapuuzia tu.
This is why the Lord has took you to your knees, but you don't care.
Sasa wewe unakataa kuongozwa, kwa nini anakaa ndani mwako?
Why is he in you now?
Ukikubali kuongozwa naye atakuongoza.
When you want him to lead you, yes, he's going to do that.
Ukikataa atakuondoka.
If you refuse, he's going to go away.
Sasa kama atakuondoka, utakuwa mtu wa namna gani?
What are you going to do now?
Atakuja kuwachukua walio wake.
He will come and to take those who are his.
Na walio wake ni wale ambao wana minara.
And those who are his are those who have the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wana Roho Mtakatifu ndio watanyakuliwa na Bwana.
Those who have the Holy Spirit.
Kama hujapokea Roho Mtakatifu,
If you don't have the Holy Spirit, you are not of his.
wewe sio wa Bwana na hawezi kukuongoza hata siku moja.
And he cannot lead you.
Kwa hiyo tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu.
We need to accept being led by the Holy Spirit.
Tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu.
We need to accept the Holy Spirit.
Tuwe waombaji hodari wakati wote.
We need to be prayerful people all the time.
Kwa sababu natumaini kwamba ukiwa mwombaji, ya ulimwengu yote utayashinda kwa jina la Yesu Kristo.
If you are a prayerful man, all the things of the world you will conquer.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe waombaji.
We need to be prayerful people.
Tuwe waombaji. Na Mungu awabariki kwa jina la Yesu.
Prayerful people. May the Lord bless you. Let's all pray. Tutakwenda kuomba, kila mtu atajiombea kama gisi alivyosikiliza neno. Jiombee, uwe tayari, uwe mtu wa maombi, Bwana aweze kukusaidia. Lakini vile vile Bwana aweze kukuepusha tusifungwe nira na watu wa ulimwengu, hata wakifanya vimasherehe vyao, hata wakileta mivalio yao, hata wakiwa na makanisa zao. Sisi tumombe Bwana aweze kutuongoza katika kanisa nzuri, aweze kutuongoza katika marafiki wazuri, ili kwamba tusifungwe nira na ulimwengu. Kila mtu atajiombea. Tuombe katika jina la Yesu Kristo.